Tumekuja hapa kwa ajili ya kujiandikisha kwenye zoezi hili ambalo linaendelea ndani ya mkoa wetu, zoezi ambalo linaisha tarehe 9 na muda tuliyepewa ni siku 7 kwa kila mkoa. Hiyo nataka niwaombe wananchi wangu wa Morogoro tutumie muda huu vizuri sana, tujiandikishe kama ambavyo mimi mwenyewe nimeandikishwa. Haichukui seriously dakika nyingi. Ukikuta foleni si kubwa, basi ni dakika 5, dakika 10 unakuwa umeshaondoka. Unaondoka kwenda kufanya shughuli zako za maendeleo, lakini utakuwa umepata jembe. Vijana huku mjini tunaita kichinjio. Kwa hiyo 2020 tunatumia kichinjio kuchagua viongozi wetu watakaotuletea maendeleo. Zoezi hili ni kwa kweli kwa wale wananchi wote ambao walikuwa hawakuandikishwa 2015 kwa sababu mbalimbali, iwe ni umri ulikuwa bado mdogo, sasa una hakika umri wako umefika miaka inayotakiwa. Kwa hiyo tunakuomba uje kwa ajili ya kujiandikisha. Wako wale wote waliopoteza vitambulisho kama hiki, ni wakati mwafaka kupata kingine kwa ajili ya kusaidia kwenye zoezi hili. Hii si zoezi kama lile tulilotoka lilitupa mgogoro kweli kweli ule wa NIDA. Hapa unakuja tu mara moja unafyetua, unaondoka zako, unaondoka kwenye shughuli zako. Lakini wanatakiwa wananchi wote, hata wale ambao ana uhakika Oktoba mwaka huu ndio atakuwa amefikisha umri wa miaka hiyo 18, aje, hata kama bado kwa sasa hivi, lakini udhibitisho upo wa kutosha. Nataka uonyesha hapa kwamba Oktoba atakuwa amefikisha umri ule, aje na vidhibitisho na atapewa nafasi ya kujiandikisha, atakuwa amefikisha miaka 18. Lakini waliko waliobadilisha sasa wakati ule, kama mimi nilijiandikisha mkoa wa Arusha, wilaya Monduli kituoni huko, lakini nimebadilisha makazi, sasa niko Morogoro. Kwa hiyo nataka nitimize wajibu wangu wa kuwachagua viongozi watakaoniongoza. Kwa hiyo ni lazima sasa nibadilishe, kwa sababu kile cha wakati ule sitakuwa na nafasi ya kwenda kuwapigia viongozi wengine ambao watanisaidia katika uongozi wangu. Kwa hiyo naomba kwa kweli, kama umebadilisha makazi, ulijiandikisha ukiwa mkoa mwingine, hasa huko mkoa wa Morogoro, timiza wajibu wako, njoo hapa kwa ajili ya. Wale waliopoteza, sisi hatuhitaji loss report, ma complication, hapana. Wewe njoo tu hapa jieleze, utapewa sasa kitambulisho kingine tofauti na hicho ambacho kitakuwa kimeshapotea. Zoezi hili nimesema lilianza tarehe 3 na itaisha tarehe 9. Sasa hii treni ikishaondoka, imeshaondoka. Utakuwa huna nafasi tena ya kushiriki katika kuwachagua viongozi utakaokuwa unawataka wakuongoze kwa miaka mingine 5. Ni kitambulisho kitakachokusaidia kufanya uamuzi wa nani atakusaidia, nani atakuletea maendeleo katika eneo la kata, katika ubunge na kwa nafasi ya rais. Sasa utakuwa kwa kweli hukutimiza wajibu wako. Baadaye utachaguliwa viongozi ambao utawapenda, utahangaika kulaumu, lakini utakuwa kwa kweli utajutia jambo ambalo tumekupa nafasi ya kushiriki, lakini umepoteza nani hiyo. Vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Kwa hiyo ni muda wa kutosha ukienda hata kushughulika kidogo, lakini ni bora ukawahi ukamaliza ndio ukafanya shughuli zingine. Kwa hiyo usitegee kwamba basi mimi nitakwenda saa 12, hapana. Ni vizuri ukawahi mapema ukawa umemaliza ukaendelea kwenda. Amani ipo, utulivu upo ndani ya mkoa. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukugasigasi, hakuna mtu wa kuzuia, hapana. Njoo timiza wajibu wako. Kwa hiyo nahamasisha na nawapenda sana kuwashukuru nyie vijana wangu wote, ni vijana wengi, jitokezeni, timizeni wajibu wenu. Timiza wajibu wako, kuwa na kichinjio, tushughulikiane muda ukifika.